Okay. Si mnajua, unajua mtu anaweza toka kwa kikundi kimbaya akuje kwa kikundi kizuri.
Naenda Kanani. Kuimba. Yeah.
Unaweza kuwa ulikuwa unakunywa pombe, uache pombe uingie kanisani na Mungu akusaidie maisha yako iendelee vizuri.
Yes.
Sasa leo tumekutana hapa sisi wote na kuna maneno nataka kuwasomea hapa. Ni Mathayo, ni kitabu ni ya Mathayo, ni maneno matakatifu. Matthew chapter 4 to 5.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Yeah. Utasoma neno la Mungu. Naye alipowaona makutano alipanda milimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio masikini, heri walio masikini, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mary, hebu tusomee namba 4.
Yeah. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Ya. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Namba 5, Mary.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Unaona? Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Namba 8.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Unaona? Haya. Heri wata eh? Ya, nafikiri zimefika hapo. Hizo nini za Yesu hizo. Okay. Na kuna mstari mwingine mmoja hapa nataka kuwasomea. Heri ninyi watakapo shutukumu. Heri nyinyi wa ai, Kiswahili ni ngumu kweli najua. Nafikiri wenye wanasomaga Kiswahili wao wenyewe wenye wamezoea Kiingereza watakwambia Kiswahili ni ngumu, lakini tutang'ang'ana hivyo tu. Heri ninyi watakapo wa shutumu, watakashutumu na kuwahudhi na kuwanenea kila neno mbaya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi wanabii waliokuwa kabla yenu. Nafikiri mumeelewa hapo. Hapo ndipo nilikuwa nasema mtu anaweza kuwa kwa kikundi kimbaya aamue aache hiyo kikundi kimbaya aingie kwa kanisa. Unaona? Si tumemalizia namba 10, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa nikiangalia hapo ni tucheze sasa, inaitwaje? Muziki sasa, tuweke wimbo sasa. Naye na tuimbe nyinyi wote. Naenda Kanani, naenda Kanani, naenda Kanani, mbio mbio Kanani,
Naenda Kanani, naenda Kanani, mbio mbio Kanani,